Mkuu wa Mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi Februari 12, 2025 amefungua mafunzo kwa viongozi wa vijiji vya wilaya Tarime waliochaguliwa mwishoni mwa mwaka wa 2024, huku mafunzo hayo yakisimamiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara na kudhaminiwa na kampuni ya Barrick North Mara, huku ikisisitizwa mafunzo haya yatawawezesha kufanya kazi vizuri na kwa bidii, maana uongozi sio kuamua tu.
Kwamba linapokuja jambo basi kwa sababu wewe umechaguliwa ni kiongozi, basi amua tu. Uongozi hauko hivyo. Uongozi unatupasa wengi tuliopewa dhamana mbalimbali kuzingatia miiko na misingi ya uongozi. Kuna masuala ya utawala bora, kuna masuala ya haki za msingi za watu, na kuna masuala ambayo kimsingi viongozi lazima tuyafahamu, ili basi jamii tunayoiongoza inapokabiliwa na changamoto yoyote ile, viongozi tuwe katika nafasi ya kutoa ushauri au dira ya nini hasa kifanyike katika jamii yetu. Kwa hiyo niwapongezeni sana nyote mliopata fursa ya kushiriki semina hii, na kwa namna ya pekee pia nichukue fursa hii kuwapongeza wote mliochaguliwa katika uchaguzi uliopita na ushindi mlioupata wa kishindo. Hongereni sana.
Inapokuingia zari fanya kweli wosijali, wache bongo lala, kwani ndiye ataka masala. Hebu cheki kona, ndiyo hakuna noma, tupo katika stare maseza, mmekubali o kama ndiyo basi sema bab kubwa. Hapa kuna zoba, hili ni kama jabali, huko uliko mazee, chukua tahadhari, ufanye mambo kitaalamu, jua lenu muhimu ili uweze kudumu, na bado tuliza akili, uone dalili, hebu tafakari ujue ya mbali, haya tuende mateturuke tuke, hakuna
Kanali Mtambi alisema kuwa uongozi una mambo mengi ikiwemo uongozi bora. Fursa hiyo anaitumia kuwapongeza kwa kuchaguliwa kuwa viongozi wa vijiji, maana ameambiwa uchaguzi katika viongozi wa vijiji katika wilaya ya Tarime ulikuwa mgumu sana.
Hivi sahizi machizi hawajasizi tekilizi habado hazabu babu, hebu chapo, hebu pata mchupa mishara kujitupa, Jumatatu mpaka Ijumaa fanya kazi kwa kujituma, Jumamosi njoni.
Akiendelea kutoa neno la ufunguzi kwa viongozi wa kamati ya maendeleo ya wilaya ya Tarime kwa ngazi mbalimbali, tangu madiwani, watendaji wa kata, viongozi wa vijiji na viongozi wa dini, Kanali Mtambi alinadi kuwa kuna aina mbili za viongozi. Moja ni yule anayewapeleka katika dira na kuyafikia maendeleo. Pia yupo kiongozi wa pili anayechumia tumbo, anatumia uongozi wake kwa manufaa yake binafsi.
Kiongozi mchumia tumbo ametafuta uongozi kwa manufaa yake binafsi. Kiongozi wa aina hiyo huwa ni hatari kweli kweli, kwa sababu badala ya kukuongozea kwenda kwenye mafanikio huwa anaenda kuwaingiza kwenye shimo. Badala ya kuwa kiongozi wa kuwapatieni dira itakayosaidia jamii yenu ipate maendeleo kiuchumi, anakupelekeni kwenye shimo. Anakuwa kiongozi wa kuwaambia andamaneni, fanyeni fujo, piga hiki, kataeni hiki, msifanye hiki. Mwisho wa siku mnaikuta jamii yenu imebaki nyuma, imekwama, mmekuwa ni watu wa kulalamika, ni watu ambao mnataka tu ya kufanyiwa, hamfanyi chochote, hamna maendeleo.
Kwa upande wake, mbunge wa Tarime Mheshimiwa Mwita Waitara akimkaribisha mkuu wa mkoa Mara kufungua mafunzo haya, alisisitiza viongozi wenzake wafanye kazi kwa bidii na watambue kuwa wilaya ya Tarime kwa sasa serikali inatupia jicho mno.
Ninaamini hapa lengo ni moja, kujenga uelewa, na baada ya hapa kuwa na utofauti katika utendaji wetu. Na haya mahusiano ni kwamba kama kutakuwa na jambo la mkwamo, mtalisema hapa baadaye kwa mkuu wa mkoa, mtafanya maazimio na watu wa mgodi. Tukitoka hapa tukaboresha huduma katika maeneo yetu. Ningetamani kuona baada ya semina hii kuwa na mabadiliko makubwa ya kiutendaji na tukachape kazi, na mwaka huu mnaujua ulivyo. Ndio maana akasema RC atusaidie. Mwaka huu kuna kazi maalum ya uchaguzi wa 2025. Sisi tuliokaa hapa tunatarajia kutengeneza kura za Mama Samia na kwenye kata zetu tupate madiwani na mbunge. Bado nitakuja kuomba ridhaa. Mtu asikwambie kwamba sipo, mimi nipo, nitakuja kuomba ridhaa. Sasa kama kazi haijafanyika nzuri, tunakuwa na kimbembe katika kuomba kura. Sisi ndio wapisha Mama Samia tukatende vizuri. Mwenyekiti wa kijiji ukisimama kwenye kijiji, watu wote wasema mwenyekiti amesema. Kwa nini? Umeleta maji, umelima barabara, umetenda haki na watu wote wamepata huduma. Baada ya kusema Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa fursa, niwatakieni kila heri kwenye semina. Tuko pamoja na Mungu wa mbinguni awabariki sana, na masomo yawaingie ili mkatendee kazi. Asante sana, nashukuru.
Kilio la mgambo limelia kote nchini, kwa wote, yani mijini na vijijini. Tanzania imegubikwa na wimbi la umasikini.
Jukumu la kila mmoja kuchangia, tufanye nini?
Serikali imejitahidi kuweza kutilia mkazo, na ndio maana inasisitiza lazima kuchangia mawazo.
Tambua mawazo yako ni nguzo ya maendeleo. Piga vita umasikini kwa faida kesho na leo.
Kazi ya kujikwamua ni jukumu letu wenyewe, yani tupige vita umaskini, mimi na wewe.
Inafahamika serikali ni kwa ajili ya wananchi na sisi ndiyo wananchi, lazima tuijenge nchi.
Ni jukumu letu wananchi wote, wewe na mimi,
Na maoni yetu yawezayo kupunguza umaskini
kwa taifa letu. Hivyo yatupasa kuwa makini ni jinsi gani tutaweza kuongeza kipato nchini.
Ni jukumu letu
wananchi wote, wewe na mimi,
na maoni yetu yawezayo kupunguza umaskini
kwa taifa letu. Hivyo yatupasa kuwa makini ni jinsi gani tutaweza kuongeza.
Akihitimisha hotuba yake, Kanali Mtambi aliwapongeza Barrick North Mara kwa kudhamini mafunzo haya, huku akiomba kampuni isichoke kufanya hivyo kwa faida ya watu wa mkoa Mara.
Ni machache kati ya mengi, kero zinahitaji maoni, serikali inahitaji kuambiwa ifanyaje. Mnadhani
Kwa miaka kadhaa iliyopita juhudi zimefanyika, unahitaji useme uonavyo nini kimebadilika.
nini kinakukera furahi jinsi unavyoishi na nini kiongeza kunako mkakati hakitoshi.
Hupendi kuishi uishivyo.
Unataka ibadilike Unataka iweje?
Kivipi? Ili umaskini uondoke.
Maoni yako yapelekwe kwa tume.
Wakati hayo yakiendelea katika ofisi ya mkuu wa mkoa Mara, hali ya hewa ya mji wa Musoma ni jua kwa mbali na wingu kwa mbali pia. Wingu pamoja na jua likiendelea kumsalimu Kanali Mtambi akiwa ofisini mwake, ambapo kwa hali hii ya hewa, kama upo katika eneo wanalolima mpunga na ukauvuna mpunga wako shambani, kuanika ili uweze kuutwanga jioni itakuwa vigumu, maana jua hili haliwezi kuukausha mpunga na kuliwa jioni. Kutoka hapa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara, makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega.